Of making. Ndio ufanyike kuwa mhubiri hodari, lazima upitie hiyo process ya making. Na hiyo nitakwambia for free. Hakuna anointing na mikono utawekewa itakutoa kwa hiyo. So long as you have something in you, a process of making is a must. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine ambao Bwana ameweka ndani yenu kitu fulani ambacho unahitaji kuwa umefanya bidii kusimama imara katika sehemu yako, but you are still at home. So process of making is very tough ya kukuamusha na ya kukusababisha uwe tayari kwa ile kazi unaenda kufanya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I remember one preacher alikuwa ananipatia ushuhuda. Akaniambia there is a time wakati alianza huduma, kuna wakati alifika to a point whereby sasa familia yake ilimwacha na hakuwa na vile atafanya. So he had to choose between the family or the ministry. Na akisikia ndani ya roho yake anasikia this is what God wants me to do. So ali-ignore what the family has done, lakini hakuignore matusi. Kila mahali popote alikuwa anapitia, alikuwa anaambiwa aende akaoe injili. Go and marry the gospel. Na alitukanwa, akatukanwa, akiendelea kuhubiri, akatukanwa, akiendelea kuhubiri. I'm telling you for free, the glory that came, watu wote walikuwa wanakuja kumwambia tuombee huyo Mungu wako, huyo Mungu wako, hata sisi hatubadilishi, hata sisi hatubariki. Praise the living God. There is a process of making, wapendwa. Wacha kuogopa hiyo process ya making. Many of you fear. If I see your realm of spirit, nasikia wakisema hivyo. If I see your realm of spirit, nasikia manabii wengine wakitumia that word. I enter your realm of spirit. You are entering what? If I see your realm of spirit, nikiangalia kiwango katika maeneo yenu ya kiroho, wengi wenu mnatorokaga huko, mnakaa hivi. Bwana anasema wewe ngoja nimalize na wewe. Wewe uko mbioni. Hapana, hapana. Lakini ukifika huko unasema nataka kufanya kama ule, nataka kuwa kama ule, nataka kuhubiri injili hivi. Bwana anakuambia hakuna mahali pengine unaweza kufanya mpaka urudi hapa kwa karakana. Amen. Biblia inasema kwamba Yusufu akapitia hiyo ya kukataliwa, akapitia ya kuuzwa. So the making process can go from one step to the other according to what you are carrying. Being a prime minister in a foreign land is not easy. Praise the living God. Sio rahisi. So he had first of all atengwe. Ndio hata akifika pale katikati, hata atakapokuwa amejikuta Misri, hatasema mimi najua kwetu, niacheni nirudi. Utarudi wapi na ulikataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Akauzwa. So hakuna njia ingine angerudi kwao. Kuna mtu anamuown kupitia pesa. Do you see the process of God? Unless ye mwenyewe ajinunue back. Na angetoa wapi hiyo pesa? Praise the living God. So akaenda Misri, akiangalia kule ambako anafaa kurudi, anaona nyumbani walinikana, nimeuzwa, niko kwa mamlaka na mikono ya mtu mwingine. I'm a slave to someone. So in that process of slavery, anafika mahali ambapo sasa ameingia katika nyumba, anafikiria sasa mambo yake yanaenda vizuri, amekuwa manager, tested managerial post kidogo, ndio hii tena saitani amekuja na ingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mke wa yule amemwajiri anataka kumsnatch back. Biblia inasema kwamba akatoroka, akasingiziwa gerezani. Praise the living God. Katika hiyo gereza bado anamwambia Bwana, I'm waiting for the completion of that process of making. And the Bible says anaendelea kumtumikia Mungu. Ulisikia alikuwa anatafsiri ndoto akiwa huko gerezani. Wengine wenu mkipitia process of making, you are not serving God. In fact, ukiona pastor karibu na wewe unaweza mwambia nani, hata usikuje karibu na mimi. Ndio usikuje kuniambia hiyo mambo yako unaniambiaga. Oh, sijui nijitie moyo katika Bwana. Najitie moyo katika Bwana nini? You go your way. Wacha ni handle maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says ya kwamba akiwa huko aliendelea kumtumikia Mungu. Akatafsiri ndoto. Kumbe katika hiyo njia ya kutafsiri ndoto ndiye alikuwa atolewe gerezani. Sasa wewe unakosa kumtumikia Mungu na hiyo ndio ilikuwa line ya kutolewa pale. Sasa si utadumu pale tu. Utakaa pale katika process ya making. Utatengenezwa hapo, ukitengenezwa anasema we are presenting it to be a qualified thing. Unakataa kufanya unakataa kutumia ile njia unafaa kutoka nayo, unarudishwa. Sasa tena grinder inakusafisha, inakusafisha tena unatolewa. It is qualified. Tena unakataa, unarudishwa hapo. Utadumu hapo.
Alafu dakika ya mwisho Mungu hawajali watu wake. Praise the living God. We are in the process of making as Christians so that we can serve God better. Ndio tumtumikie Mungu vizuri. Hallelujah. I'm preaching this because there is that season. Mara nyingi mnaona nikihubiri hapa mnaonaga hii ni mojawapo ya ujumbe tu. There is that season. And it will happen. I don't know if it is happening or it is happening. It will happen. Praise the living God. When you find yourself into that process, that is it. Mungu amedrop kitu ndani yako. In this season of prayer, kuna watu Bwana ataweka vitu ndani yao. Na anapoweka vitu ndani yenu, vumilia hiyo process of making. Uwe tayari. Ukitukana unashukuru. Praise the living God. Ukilala njaa unaombea maji. Asante Bwana kwa sababu hata nikikosa chakula maji umenipea. Naomba ni tukitumia hii maji. My wife would hear that prayer anashindwa, what are we praying for? Surely tunaombea nini? We made that prayer not once. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya maji haya. Hatuna chakula lakini tunafurahi kwa sababu kuna maji. Tunaomba tukitumia hii maji iwe ya faida kwa miili. Kwa jina la Yesu tumeomba. Na uwabariki wale hawana. We would pray that, eh? Na unaomba hivi ati Mungu anaweza sababisha mtu abishe mlango wapi? Utalala umalize uamuke kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamuka asubuhi, the first report, the morning report, I'm very hungry. Mimi niko na njaa. Tumbo inakwambia. Sasa wewe unaona kama utaendelea kumtumikia Mungu? Hiyo ndio maswali tumbo inakuuliza. And you say hata kukue namna gani nitamtumikia Mungu. Praise the living God. It is a process of making. You want to preach effectively, be strong in a process of making. Hallelujah. Unataka kukaba hiyo familia mpaka uilete kwa Kristo Yesu. Be ready to a process of making. Bwana Yesu asifiwe. Look at this process of making. Esther anaambiwa ingia kwa mfalme, mwambie tunataka kuuawa. Esther anasema kuingia kwa mfalme it is not easy. Na wachana mimi, siwezi enda. Anaambiwa umekataa, Mungu atatuma mwokozi, tutaokolewa, lakini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Esther anasema basi ambia wale watu mfunge na mimi siku tatu. Mfunge na mimi siku ngapi? Tatu. Nitaingia kwa mfalme siku ya tatu. Then he did that, she did that, na Mungu akatumia hiyo njia akaokoa. A process of making. You can imagine a queen fasting in the chamber where food is many. Food is plenty. Lakini yeye anafunga. Unajua alikuwa analetewa chakula sio kwenda kununua. Unajua wewe umezoea naenda kwa duka kuleta. Wao wanaletewa, saa imefika, ding ding ding, chai ya asubuhi, chai ya saa 4. Ha? Bwana asifiwe. Zinaletwa. So kazi yake ilikuwa tu kureject. I'm not eating today. I'm okay today. Zinakuja zimetengenezwa na aina yote. Na unajua wapishi walikuwa wanaenda, wanasema labda ulikataa ya kwanza kwa sababu wako anaifanya bora zaidi, ana present tena. Unaikataa. Unafikiria ilikuwa rahisi kwa Esther? You know, mnasomaga tu hiyo maandiko na mjui the in depth of things. Ali reject a lot of perfect food yenye alikuwa analetewa. And finally akaingia kwa mfalme. Ndiye ashike moyo wa mfalme, ilibidi undergo the process of. Bwana Yesu asifiwe. So we read about Joseph. I tell you, nilikwambia Wakristo mara nyingi we are running with the result. A result. Oh, Bwana akamtendea Yusufu akakuwa prime minister. Bwana anaweza fanya hivyo juu yangu. What is the process of making? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ulipigania Danieli katika tundu la simba. So unataka Bwana ajidhihirishe kwako vile alijidhihirisha kwake, then enda kwa tundu la simba kwanza. Praise the living God. Bwana Paulo akakuwa mtumishi mkubwa. Wewe enda kwanza kwa desert 3 years. Spend desert 3 years na Mungu akutengeneze, alafu utoke huko uhubiri kama Paulo, watu wanapona, anafufua wafu. 3 years in the desert. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh Bwana, ningetaka kurejesha nchi in repentance. I want to restore the nation. I want to preach repentance. Enda kula nzige na asali kwa msituni. Kaa huko kabisa, watu wakupate huko.
Tukuje huko tukisikia ile injili unahubiri. Ama unafikiria misitu iliisha? Bado misitu iko. Hallelujah. Praise the living God. There is a process of making. Na kila mtu ana yake. And mine is not similar to yours. Hallelujah. Yangu sio kama yako. Labda ya Moses ni kubwa sana kuliko yangu. Hallelujah. Kwa sababu yangu mmeshaona. Mumewahi ona ya Moses? Ha? Yangu mumeona. Si mumeona, si mnaona nikihubiri, mnaona ile kitu Bwana anafanya. Mumeona yake. So inaweza kuwa amebeba kubwa kuliko yangu. Sasa naye akipelekwa process of making akatae, itaonekana lini? Tutoke hapo. Matthew chapter number 4 verses number 19. Hallelujah. Matthew 4. Nilikuja kuambia you need to stand firm in the process of making. Nani amefika? Leo hii Biblia hamuifungui upesi. Ni nini mbaya? Are you still in the process of making? Hallelujah.
Maandiko.
You want to be a preacher tomorrow? Process of making. You want to restore people? Process of making. 19.
Biblia inasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amen. Yesu akawaambia, ambia Peter, anapata Peter anafanya uvuvi wa samaki. Anamwambia Peter, hebu nifuate na mimi nikufanye. Follow me and I will make you. You see, from having a mind of fishermen to fishering people, you need to undergo the process of making. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yaani ndio uache kuwa mvuvi wa samaki. You know, what is happening is similar. Unaenda kuwavua watu, ulikuwa unavua samaki. Kile kinafanyika ni same. Lakini ndio attitude na zile strategy ulikuwa unatumia kuvua samaki na kuziuza lazima itolewe ndani yako, ujue kuvua watu wapeleke kwa Kristo, sio kwa faida yako. Do you understand now? Bwana Yesu asifiwe. There is a process of making. And many of you, God wants to use you mightily, lakini kila mara unaanza process of making, you are bought from it. Unajitoa huko. Unajitoa huko. Sasa Bwana amekungoja siku zote kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Isaiah chapter number 45 verses number 9. Isaiah 45:9. Hallelujah. Nimekuja nikwambie there is a process of making. Ukiingia hapo unatoka kesho kama gold. Unatoka huko kwingine kama gold. Nikiona yangu ninamwambia Bwana nisaidie, nivumilie kwa sababu nikitoka huko nitakuwa another new person. Verses number 9.
Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aifinyangaye, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono?
Rudia tena.
Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye afinyangaye, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono?
Bwana asifiwe. Many Christians want to tell God how they should be made. Wakristo wengi wanataka kumwambia Bwana, Bwana, nilitarajia utakuja na hii njia, ukingenipelekea pale, Bwana ungeniruhusu niende pale, ungeniruhusu. It doesn't work that way. It is not to our will, but the will of God. Hallelujah. You know, ukianza kutembea na Mungu, kitu cha kwanza unafaa ujue ni kwamba sio mapenzi yako yanaangamizwa. Inakuwa totally ni kumpendeza Mungu. So mapenzi ya Mungu ndiyo yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. So anasema katika kitabu cha Isaiah, anasema ole wake anayeshindana na muumba wake. Ni muumba.
Yeah.
Praise the living God. Kushindana na muumba ni kusema hapana, usinifanye hivi. Ah, Bwana ukishindana na muumba wako it cannot apply. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Anasema maana udongo katika mikono ya mfinyanzi haiwezi mwambia mfinyanzi nifinyange hivi. Kwani unanifinyanga na hii njia? Unifinyange na hii njia? Hapana. Bwana anajua kile anataka uwe, wewe haujui. Yeye anajua. So anapokutengeneza, anakutengeneza uwe kile ambacho anataka. Praise the living God. Hallelujah. Na ikiwa Mungu anataka ukamilishwe mahali pengine, anaweza kusababisha utengenezwe hapa alafu akudeploy ama akudisplace mahali pengine. Bwana asifiwe. Nikiona umeondoka hapa na umeenda mahali pengine and you are working effectively, nitajua ulikuwa katika karakana ya kutengenezwa. We were in New Life in Jesus Center, Bwana alitutengeneza. Many of us are preaching today because tulikuwa kwa karakana ya kutengenezwa. We would eat ugali yenye imelala like four people at once. Tunakula ugali moja ililala. I remember going back to the ugali nilikuwa nimeacha kwa siku kama zilikuwa 5 mpaka imetoa zile vitu za green. Naenda nikatoa and I ate it. A process of making. Mimi siwaambii kwamba ni kitu ambacho utashindwa, ni kitu ambacho utashinda, na ukitoka pale utoke ukiwa dhahabu yenye inang'aa zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. It is possible. Ni vile tu wewe hujaelewa system ya kupelekana nayo. System ya kupelekana naye ni uione, ujipeane kwa mikono ya Muumba, akufinyange vile anataka. Hiyo itafanya ufinyanzi wako uishe. Kama ilikuwa ya siku 2, ishe na siku 2. Wengi wetu tunakaa sana kwa process ya kufinyangwa kwa sababu tunashindana na mwenye anatuunda. So tunakuangalia mpaka tutakwambia umelaaniwa. Hii na huu naye kwani umelaaniwa? Ulikuwa huku last year, tena this year, tena the other year. It is because unashindana na Muumba. Wewe mpatie nafasi afanye kile anataka amalize. Ikiwa umejaribu vile unaweza, umeng'ang'ana na penye unaelekea ni kulala njaa, wewe ikaribishe na moyo ulio wazi. That is what we did many times. We would work. I remember going and praying. Ambia Bwana, Bwana inaelekea masaa ya jioni. Hatukula asubuhi, hatujakula mchana, na sasa ndio hii jioni imefika. Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, wewe utengeze njia ambayo wewe mwenyewe unajua nipate chakula. Saa inafika, masaa ya maduka kufungwa inafika, alafu tunaingia kwa maombi mengine, unamwambia Bwana, Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe unafanya vile unavyoona na hakuna mtu anapingana na wewe. Alafu unalala, unaamka tena asubuhi, it is yet another day. Wapendwa, a process of making is good. Is good. Maana wakati wa kutukuzwa ukifika, utatukuzwa mpaka watu waulize, are you the same person? Bwana Yesu asifiwe. Those who know kile ambacho Bwana atasababisha kifanyike ndani yao, wanaulizaga Bwana, ni lini Bwana ungetaka kunifanya niwe? When do you want to make me? Bwana Yesu asifiwe. There is a level I desire to go. I'm praying that God will give me the grace to take myself to garage so that I can reach to that level. Kuna kiwango ninataka nifike. Na hata kama ile ingine nilipitia process of making, haimaanishi kwamba sitaenda hiyo ingine. I can see the fruits of that process of making. I want to see another fruit of that process of making. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenu mmeshindwa kupigana vita in the process of making. Unakataa kupigana vita kama askari mwaminifu wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utumie wisdom ile umepewa na Mungu mpaka umake sure umepitia hiyo line ya making mpaka utokee ng'ambo hiyo ingine. Watu waseme na ni kweli. Hiyo mambo ilikuja, lakini wewe hatujaona mtu kama ulisimama imara. Kama ile ushuhuda ilitolewa hapa na Paul. Sema, I know of other people but you. Hallelujah. A process of making. We as pastor are being made each and every day. Unatoka nyumbani, you are praying for many people to come. Ukifika hawakuji. Alafu Mungu anangoja aone utafanya nini. Ukiwalaani, you never see them again. A process of making is happening to us each and every time. Bwana Yesu asifiwe. For God to allow you people to give in this church, kwanza mnakosa kutoa. Na saa hiyo maisha ni magumu. And I'm waiting upon God. Lord, you are faithful.
You are able to provide. Then wakati huo Bwana anaendelea kuwatengeza nyinyi, then anawapa mioyo ya kujitolea. Then things are found in the ministry. The process of making is not easy, but it is possible. Praise the living God. So akasema ya kwamba ole wake yeye anayeshindana na muumba wake. Na anasema ya kwamba je, udongo unaweza kumwambia yule anaiumba unafanya kazi gani? Praise the living God. Ningetaka kusoma kitabu cha mwisho. I don't know if I should say kitabu cha mwisho. Hebu angalia First King chapter number 19 verses number 10 to 13. Wafalme wa kwanza. Ninapomalizia leo sina mambo mengi ya kuambia, ningetaka tu kuambia Bwana anasema angetaka mvumilie katika process ya making. Mumetupa vitu vikubwa sana kwa sababu ya kutoroka process ya making. You see, ikiwa Yesu Kristo alikuokoa na alisimama imara akatukanwa, akatukanwa, na wewe ukitaka kubeba Yesu ndani yako, haleluya, kuna mahali utakutana tu na matusi ya aina hiyo. Nakumbuka tukifanya evangelism tulikuwa tunamwagiwa maji ya ugali. Bwana asifiwe. Unaenda juu mtu anaona unakuja kuingia kwa nyumba ya mtu wakati ambapo alikuwa na kong kong kong, habari yako, unaweza kunipatia dakika yako kidogo nikuambie kuhusu Kristo Yesu? Akwambia ngoja kidogo. Unasikia amekuja kumwaga maji hapo nje, unaruka huko. Sasa Mungu akubariki. Barikiwa sana, Yesu anakupenda. Process of making, wapendwa. Tuko wapi? Chapter number 19 verse number 10 as you continue. Nataka uelewe hii. I hope Bwana atakusaidia kushika kile ambacho anakizungumzia leo. Hallelujah. Many of you will watapata opportunity ya kupitia process of making so that you can become as powerful as God wants you to be. Wakati utaona hiyo mitihani, simama imara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio bure kwamba injili hii imehubiriwa. I wanted to preach another thing. So Elijah, ninangoja usome 19 10, I don't know, 19:10.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua wanabii wako kwa upanga.
Aha.
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao watanifuta roho yangu waiondoe.
Wanatafuta roho yangu. Continue.
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, akaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto, sauti ndogo, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa, Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana